Ni lini Yesu alikuwa ameshikwa na matatizo na mahitaji yamemzunguka huku na huku mpaka aseme sasa jamani, kwa matatizo haya na kwa mahitaji haya inabidi niingie kufunga na kuomba? Lakini Bwana Yesu hakuwa na changamoto wala hakuwa na matatizo, lakini alifunga, aliomba tena kwa discipline. Sio maombi kama unayoomba wewe, mara umeomba leo mpaka unasubiria siku ya maombi lini. Yesu alikuwa anaomba kila siku. Lazima uwe mkomavu katika hayo maeneo matatu. Lazima uwe ni mtu ambaye unamfahamu Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye unamjua Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye unamwelewa Mungu.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wako tayari hata kama mapenzi ya Mungu yatapotelea mbali yasifanikiwe, lakini hili la kwake likafanikisha. Hapo ndipo anaona amejibu maombi, amejibu maombi, amejibu maombi, na kushukuru Bwana. Sasa sikiliza andiko hili. Hili andiko zamani nilikuwa silipendi, na nilipata shida sana kulikubali, kulipokea. Unajua kuna maandiko mengi kwenye Biblia, kuna watu wanachagua maandiko, kuna maandiko wanayapenda na kuna maandiko hawayapendi. Kuna maandiko wanayapokea na kuna maandiko hawayapokei, hata akisoma anasoma kwa kulipita. Mojawapo ya andiko ambalo mimi nilikuwa nasoma kwa kulipita, sikuwa nalipenda, ilikuwa ni hili hapa la Waebrania 11 mstari wa 13. Hili andiko linawahusu wakomavu tu. Hili andiko kulielewa kwake lazima uwe mkomavu. Lazima uwe ni mtu ambaye unamjua, unamfahamu na kumwelewa Mungu. Lazima uwe na hayo yote matatu. Maana kuna tofauti ya kumfahamu mtu, kumjua mtu na kumwelewa mtu. Hivyo vitu vitatu. Sasa ukitaka kuingia kwenye ukomavu wa kulielewa hili andiko, lazima uwe mkomavu katika hayo maeneo matatu. Lazima uwe ni mtu ambaye unamfahamu Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye unamjua Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye unamwelewa Mungu, ndio utaelewa hili andiko. Nje ya hapo huwezi kulielewa. Waebrania 11:13. Hata wote wakafa. Wakafanya nini? Wakafa. Wakafanya nini? Wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi. Hapa ndo nilikuwa na, hapa ndikuwa na shida napo. Nilipokuwa na shida napo, halinisumbui sasa kwa sababu mimi nimekuwa mkomavu. Namuelewa Mungu kwamba sio lazima akupe kile ulichokuwa unakitaka, ila ni lazima afanye yaliyo mapenzi yake. Hawa watu kuna mahitaji walikuwa wanayaomba, kuna vitu walikuwa wanamlilia Mungu, fanya, fanya, fanya Bwana, fanya Bwana, tenda Bwana, tenda. Lakini mpaka wakafa hawakuwa wamevipata vile ambavyo walikuwa wamevitarajia kuviona katika damu na nyama, hawakuvipata. But they were still happy. Tofauti ya wakomavu na wasio wakomavu, wasio wakomavu wasipopata watanungunika, watalalamika, watamlaumu Mungu, wataacha wokovu, wataacha kuja kanisani, kwa sababu kanisani kwenyewe kila siku naombewa, sipati nyumba, sipati gari, sipati hela, siwi tajiri, hii mwaka wangapi nafanyiwa tu maombi, kama ndo hivyo bora nirudi duniani. Hawa ni wale wa chini. Hawa wenyewe hawaangalii hayo. Maandiko yanasema wakafa, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea ahadi. Walichokiomba hawakujakipokea bado. Lakini anasema bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Sasa mimi nilikuwa na shida ile andiko, naambia, Mungu mimi sitaki baba kushangilia kwa mbali. Nataka nishike. Nataka nimiliki, nitumie. Sio baba kushangilia kwa mbali kwamba niliziona kwa mbali kwa imani nikashangilia nikasema hizo zitakuja, wanangu watakuja kubarikiwa nazo, vizazi vijavyo vitakuja kubarikiwa nazo. Mimi nataka vya sasa. Mtu ambaye sio mkomavu, mtu ambaye hamjui Mungu, hamuelewi Mungu, hamfahamu Mungu, hawezi kulielewa ile andiko.
Kwamba unatakiwa ushangilie na ufurahie hata kama hujapokea kile ulichokitaka, lakini katika maombi hayo yamesababisha Mungu atukuzwe na wewe ukose gari. Katika maombi hayo umesababisha watu wameokolewa, watu wameokoka, ingawa hujapata kiwanja, hujajenga nyumba uliokuwa unataka. Hapo panahitaji ukomavu. Tuko pamoja mpaka hapo? Jambo la pili, maombi ya wenye ukomavu huombwa hata katika nyakati za raha zisizo na matatizo au changamoto. Maombi yenye ukomavu huombwa hata katika nyakati za raha zisizo na matatizo wala changamoto. Watu wachanga hufunga na kuomba wakati wa matatizo na changamoto, lakini watu wakomavu hufunga na kuomba hata wakati ambapo hawana changamoto zinazowakabili wao kama wao. Watu wachanga wengi wakiingia kwenye maombi wana shida, wana changamoto, kuna mahali mambo hayaendi sawa. Wakomavu hawahitaji kuomba kwa sababu wameishiwa hela. Wakomavu hawahitaji waishiwe kwanza ndo waingie kuomba. Wakomavu hawahitaji matatizo kwanza ndo waingie kuomba. Wanamtaka Yesu wakati wote. Wanataka kusudi la Mungu litendeke wakati wote, kwamba wana njaa au wameshiba, kwamba wana vingi au hawana. Lengo lao kubwa, shauku yao ya kwanza ni kuona Mungu anatukuzwa. Hiyo ndio shauku yao ya kwanza. Maombi ya wachanga ni sawa na mfanyabiashara, siku akiuza akipata pesa anafunga duka na kwenda kutanua mpaka hela zitakapoisha, ndo anaenda kufungua tena duka, kwa sababu sasa kapata duka kuuza la nini? Nafungua duka la nini wakati hela nimepata za kula, za kutanua, za kufanyia nini? Kwa hiyo anatumia, zikiisha ndo anarudi kufungua duka. Hiyo ndio sawa na maombi ya wachanga. Wanaomba kwa sababu ya yale matatizo. Lakini maombi ya wakomavu huombwa hata wakati mtu ana kila kitu anachokihitaji. Chakula anacho, ada za watoto zipo zimeshalipwa, kama ni usafiri upo, kama ni nyumba anayo, kama ni fedha kwenye akaunti zipo, kila kitu kipo, lakini bado anasema leo nafunga, naingia kwenye mfungo wa tatu kavu, naingia kwenye mfungo wa masaa 12, naingia kwenye mfungo wa siku 7, na huko ana kila kitu. Haombei hela, haombei nyumba, haombei mahitaji, haombei sijui nini, haumwi, hafanyi nini, lakini bado anaingia kwenye mfungo. Why? Kwa sababu anataka jina la Bwana litukuzwe. Haya ni maombi ya ukomavu. Hauombi kwa sababu una shida. Kwani Yesu alikuwa na shida gani? Yesu alikuwa na matatizo gani? Hivi Yesu alikuwa anaumwa wapi? Ni lini Yesu alikuwa na sukari? Ni lini Yesu alikuwa na kansa? Ni lini Yesu alikuwa anataka gorofa mpaka afunge na kuomba? Ni lini Yesu alikuwa anatafuta visa ya kwenda Marekani mpaka afunge na kuomba? Ni lini Yesu alikuwa ameshikwa na matatizo na mahitaji yamemzunguka huku na huku mpaka aseme sasa jamani, kwa matatizo haya na kwa mahitaji haya inabidi niingie kufunga na kuomba? Lakini Bwana Yesu hakuwa na changamoto wala hakuwa na matatizo, lakini alifunga, aliomba tena kwa discipline. Sio maombi kama unayoomba wewe, mara umeomba leo mpaka unasubiria siku ya maombi lini. Yesu alikuwa anaomba kila siku. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko 1:35, maandiko yanasema Hata alfajiri na mapema. Yesu alikuwa anaamka alfajiri. Wakati wewe unavuta blanketi, wakati wewe unavuta shuka, wakati wa baridi kali ambako ndio unatakiwa unitafute joto, ulale, uamke saa 6, uamke saa ngapi, ukute chai iko pale. Maandiko yanasema Yesu ambaye alikuwa hana shida, hahitaji chakula, hahitaji kiwanja, hahitaji nyumba, hahitaji uponyaji, hahitaji magari, hahitaji hela, alikuwa anaamka alfajiri na mapema sana, akaomba, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Ndio ratiba ya kwanza ya Yesu ilikuwa ni kuamka alfajiri na maombi na mapema, na kwenda kufanya maombi mahali penye utulivu pasipokuwa na mchanganyiko. Yaani hakutaka watu wamtoe kwenye uwepo. Alikuwa anajichimbia mahali, anafunga, anaomba. Kila siku alfajiri ilikuwa lazima aingie kwenye maombi. Hakuwa na shida. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Luka 6:12 maandiko yanasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo nimekuonyesha kwanza Yesu alikuwa anaomba alfajiri na mapema. Hiyo ni asubuhi. Lakini sio asubuhi tu. Yesu alikuwa anaomba mchana. Marko 6:31. Marko 6:31. Leta hiyo nani yangu hapa. Nataka nikuonyeshe nyakati zote tatu kwa siku ambazo Yesu alikuwa anaomba, licha ya kwamba alikuwa hana mahitaji, hana matatizo, lakini bado alikuwa anaomba. Twende nami katika kitabu cha Luka. Not Luka, Marko. Marko sura ya 6 mstari wa 31. Maandiko yanasema, akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu kulikuwako na watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa ni kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Yesu ni mchana huu, na nimekuonyesha mpaka watu wanaandamana, maana yake ilikuwa sio usiku. Wameamua kutafuta muda wa kujitenga mahali wasipokuwa na watu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, tukatafute tujichimbie mahali. Lakini makutano wakanyata, wanawatafuta, wameenda wapi hao? Mbona wamepotea ghafla? Wakatafuta njia ya mkato wao, hata kabla hawajafika walikuta makutano wako kule. Lakini inaonyesha Yesu alikuwa anaomba. Asubuhi, alfajiri na mapema aliomba, mchana aliomba. Lakini hapa kwenye Luka 6:12 inasema Yesu alikesha. Alikuwa anakesha usiku kucha akiomba. Maandiko yanasema aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mathayo 14:23. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwapo huko peke yake. Yesu alikuwa anaomba. Lakini Yesu alikuwa anaomba, alikuwa haumwi, alikuwa hana changamoto, lakini bado alikuwa anaomba. Haya ndio maombi ya wakomavu sasa. Maombi ya wakomavu hayalengi sana matatizo ya mtu, matatizo yako. Yanalenga sana kutafuta kwanza, hivi shauku ya Mungu Ni nini? Mungu anataka nini? Mungu anaweza kukutaka uombee Somalia. Hakuna mtu unayemjua Somalia, hakuna kitu unachokijua Somalia, lakini Mungu ameona bomu linalokwenda kulipuliwa Somalia. Anainua mwombaji kutoka Tanzania kuiombea Somalia, kutegua bomu ambalo litalipuka kesho na kuua watu wasio na hatia. Mungu anainua mtu somewhere kufunga na kuomba kwa ajili ya kitu ambacho hakimuhusu. Alafu yule mtu akitekeleza hilo, Mungu anasema wow, this is what I want. Mungu sasa anaanza kusearch, wewe umeombea Somalia, wewe mwenyewe unahitaji nini? Wewe unaombeaje Somalia wakati wewe mwenyewe hujala? Ndo anakuja sasa analeta chakula. Wewe unaombea Somalia wakati wewe mwenyewe huna chochote, watoto wanalia njaa, watoto wanalia ada. Mungu analeta provision. Sio kwa sababu wewe ulivyombea hivyo, kwa sababu ulipeleka maombi yako kwenye kipaumbele chake. Yeye anakuja anashughulika nayo kwako. Amen. Tatu na la mwisho kwa leo. Ni vigumu sana kuomba katika mapenzi ya Mungu wakati wa changamoto. Ni vigumu sana kuomba katika mapenzi ya Mungu wakati wa changamoto. Wakati mzuri sana wa wakomavu kuomba ni wakati ambako hawana changamoto. Hivi unajua kwamba ukiwa kwenye changamoto hata maombi yako hutaomba vizuri. Ukiwa kwenye changamoto hata maombi yako hautayaomba kwa usahihi. Ndio maana ni vizuri kujifunza kumuomba Mungu wakati ambako huna changamoto zozote. Unapomuomba Mungu wakati huna changamoto, yale maombi yanakuwa ni akiba. Siku za changamoto, kwa kawaida siku ukishikwa na changamoto, kwa watu wakomavu, siku ambayo ndio ana changamoto kali, hicho ndio kipindi ambacho maombi yanapungua. Hicho ndio kipindi ambacho mfungo unapungua. Lakini sasa ni vice versa. Kwa wale wachanga, wakati yuko ana raha, hana shida, aombi. Ila siku akibanwa, siku akishikwa, hapo sasa ndo anaacha ugali, anaacha nini, anashinda kanisani, anafanya nini, huyo ujue mchanga. Wakomavu wote wanaomba wakati sio wa changamoto. Kwa nini? Kwa sababu ni vigumu sana kuomba mapenzi ya Mungu wakati wa changamoto. Ni vigumu sana kukataa aina ya chakula wakati una njaa. Ni vigumu sana kuchagua aina ya maji wakati una kiu. Ukishikwa na ile kiu yenyewe mpaka unatamani kumeza mate na mate yenyewe nayo yamekauka. Nataka nikwambie hivi, hutasema mimi nataka maji ya Kilimanjaro. Hutasema mimi maji kama sio ya Kilimanjaro sinywi. Kama sio Dasani sinywi. Hutachagua lebo. Utakunywa maji hata ambayo hayajachemshwa. Najua sasa hivi hatunywi maji ambayo hayajachemshwa. Tulio wengi, kweli si kweli? Hatunywi maji ambayo hayajachemshwa. Tunakunywa maji ambayo yamechemshwa. Kwa sababu yako mengi. Maji yako available. Lakini ukienda mahali, kuna vijiji huwa tunaendaga, kitu kinaitwa bomba hamna. Kitu kinaitwa kisima hamna. Kuna kijiji kimoja tuliendaga na VHM, hamna bomba la maji wala hamna kisima cha kuchimba, hamna. Ni maji ni ya mto tu. Kwa hiyo unachota yale maji ya mtoni, wakati mwingine ni machafu. Kuna mengine sehemu vijiji vingine hata sio mto, ni vibwawa bwawa, ni vidimbwi dimbwi. Kuna siku nilienda kijiji kimoja, yakachotwa maji nikaletewa kuoga. Tena sasa hapo ilikuwa sio kunywa, kuoga. Nikayaangalia yale maji, nikajiuliza, haya maji ninaoga kwa ajili ya kuondoa uchafu au naoga kwa ajili ya kujiongezea uchafu? Kwa sababu naangalia haya maji, Hivi yananisafisha au yanakuja kunichafua? Kwa hiyo ukiona unachagua maji ujue una kiu. Ukiona unachagua chakula ujue una njaa. Siku ukiwa na njaa hautasema hii kuku imerostiwa au imekaangwa tu hivi hivi, imewekwa hoho na karoti au haijawekwa. Kama hujaweka karoti bwana usinipe. Una njaa. Siku ukiwa na njaa, ukiliona gimbi hata halijamenywa utalila na maganda yake, kwa sababu una njaa. Kwa hiyo ni vigumu sana kuomba mapenzi ya Mungu wakati wa changamoto. Macho yako hayaoni. Wakati wa changamoto, matatizo, ni vigumu sana kuomba katika mapenzi ya Mungu, maana kila ukiomba kinachokuja mbele yako ni hizo changamoto, ni hayo matatizo yako. Kila ukiinua, ukipiga magoti kuomba, yanakuja mbele yako matatizo ulionayo, zinakuja changamoto ulizonazo, kwa sababu unaomba wakati wa changamoto. Maombi mengi yanayoombwa wakati mtu anapitia changamoto huwa ni maombi ya kumwelezea Mungu afanye nini juu ya hizo changamoto anazopitia. Yesu alisema, si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo wakati wa changamoto sio Mungu anafanya, ni wewe unamwambia Mungu afanye nini. Yaani wewe unamwamulia Mungu cha kufanya na sio Mungu anaamua nini kufanya kwa maisha yako. Wokovu wakomavu huanza kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe hata kama itasababisha maumivu kwao. So long as inambariki Mungu, ni mapenzi ya Mungu, potelea mbali, nataka kuona mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Wachanga huomba kwamba mapenzi yao yatimizwe hata kama itasababisha hasara katika ufalme wa Mungu, haijalishi, bora tu wanayoyataka yametimizwa. Mathayo 26 mstari wa 43, 42. Mathayo 6:42, 26:42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke. Hayo ndo ya kwake sasa Yesu, maombi yake. Alafu anatune kwa sababu anamjua Mungu kwamba nisiombe mapenzi yangu tu, nisiombe vitu vinavyo kwenye kipaumbele changu, niombe kitu kilichoko kwenye moyo wa Mungu. Akachange gear, akasema nisipokunywa isipokuwa mapenzi yako yatimizwe. Mathayo 6:10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kuomba na kutanguliza mapenzi ya Mungu kunaleta utoshelevu na furaha kwako. Wakomavu wanajua hilo kwamba nikiomba Mungu akafurahi, nimefurahi pia, hata kama sikupata kile nilichokitaka. Zaburi 48 40 mstari wa 8. Zaburi 48 maandiko yanasema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Furaha yangu, furaha yako iwe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu. Wakomavu humwomba Mungu awafundishe na kuwaongoza katika kutenda mapenzi yake. Kusoma Zaburi 143 mstari wa 10. Zaburi 143:10 anasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, Roho wako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.